Ũhoro wa ira wothe rĩ.
Inadaiwa mzee Thomas Mwaga aliyetekwa nyara alikuwa anasafiri kuelekea ofisini mwa chifu eneo la Ishagaki kuripoti mjukuu wake aliye na uraibu wa kususia masomo. Ndipo walipatana na gari aina ya Axio iliyokuwa na dereva na abiria mmoja na walojitolea kumbeba mzee huyo hadi kwa chifu pasi kulipa.
Alitoka kwake nyumbani akaelekea kwa nearest police post kuripoti ka grandson kake kanajaribu kushindwa na masomo. Wakati aliripoti, alipotoka hapo kwa police post alisimamishiwa gari na watu hawajui, wakamuuliza wampee lifti na wakamuingiza kwa gari.
Kinyume chake waliliendesha gari hadi sokoni Maragua pale wawili hao na ambao ni mwanaume na mwanamke walimlazimu mzee kutoa fedha shilingi 50,000 kutoka kwa akaunti yake.
Huyu alikuwa amekidnapiwa ni baba yangu. Sasa hii mambo ya kukidnapi ni imetuweka uoga sana, juu vijana wamekataa kusoma, wengine wamekataa kusikia watu wazee. Hii mambo imekuwa mingi sana, hata tunalala na uoga.
Pesa hizo zingetumika kulipia shilingi 200,000 za sehemu ya ardhi ambayo mzee Mwaga alikuwa amewauzia miaka michache iliyopita kama walivyodai. Mwanamke alijitolea kumsindikiza mzee katika sako pale ambapo mwanaume aliyesalia kwenye gari alifuata nyuma yao na kuwashauri waendelee na safari kutoa pesa hizo mjini Murang'a, na hivyo wakaelekea Murang'a. Lakini kabla ya kufika Murang'a, gari likaendeshwa kuelekea mtaa wa Mbombo kwa kupitia njia ya fedha.
Pahali ya kwanza walisimama, walimuingiza kwa bank, wakimuuliza atoe 50,000 kwa akaunti yake, watamrudishia baadaye wakienda Murang'a. Pesa hakuwa ametoa kitambo, wafikirie waende na Murang'a. Walipoanza safari ya kwenda Murang'a, walifika pahali inaitwa Bobo. Gari ikadivert njia ya kwenda Murang'a, ikaingia na Maragua Ridge.
Ni kutokana na hilo alipogundua mzee Mwaga lipo ni hasi, na kutokana na kuwa umri wake ni pepu, akatoa kelele. Baadaye walimlazimu akimye, huku akitoweka na kibeti chake kilichokuwa na idadi ya fedha asisoweza kueleza kutokana na umri wake wa miaka 100. Kutokana na kelele ya mzee huyo, gari ilikosa kudhibiti na kuacha njia alipopata fursa ya kutoroka mzee, japo aliokolewa na mmoja wa watekaji nyara hao walompeana kwa mhudumu wa bodaboda ili kumtoa katika eneo la tukio, huku wahudumu wengine wakiita polisi.
Gari ilipoingia na Maragua Ridge haikusafiri sana na huko ndani ikapata accident. Ilipopata accident, hapo ndio watu wa area hiyo walitoka wakakuja wakajulizwa na mzee alikuwa amekajakiwa na hawa watu.
Gari la wawili hao lipo katika kituo cha polisi cha Maragua kama walivyoarifiwa wale wa familia ya mzee Mwaga.
Nashukuru police station of Maragua for taking a swift action immediately. They got the message. Serikali ilifanya haraka na ikaweza ikaenda ikaokoa and the suspect have now been arrested.
Mzee ajielezi vyema yalivyotukia kutokana na umri wake mpevu na mshangao walionao. Hila naibu wa kamanda wa eneo hilo Alex Lusaya anasema wawili hao wamezuiliwa na polisi na watafikishwa kotini hiyo Jumatatu.
But I do also condemn the act because such people, they are taking advantage of the old age of this mzee, being 100 years and above. Maybe wanatumia ile uzee wake kutafuta pesa nayo. At the same time, nataka kucaution the public kuwa kuingia gari ovyo ovyo, watu wanapewa left, let them take care.
Quinton Musyoka, Undugu TV.